Sababu kila wakifika kwa wanaume kule kipigo kinawahusu mara nne mfululizo, ila wakija kwa Yanga Princess, yani wao wanajihisi wao wote ni ma princess na yani hao wanajiona wote ni maqueens kabisa, yani kwamba wao mpira wao, raha yao, furaha yao imehamia kwa mpira wanawake. Ndio maana hata sisi wakati tuko kule Azam Complex, kwa muda wote ambao tulikuwa tumekaa, tuliona tuko mbali na baby, tuko mbali na mai wetu. Ndio maana kabia mai, sogea karibu. Njoo maana wewe si wa kwangu.
Hapana, tuheshimiane kwanza.
Sasa kwani angalia kilemba kwanza kimekaa vizuri.
Tuheshimiane. Tuheshimiane kwanza.
Subiri kwanza.
Godi, tuheshimiane.
Wewe mtani, unajua si kwa nini unakataa kuwa mai wangu?
Mimi sio mai wako kwanza, tuheshimiane. Godi.
Wewe si Simba? Wewe si wa kwetu?
Tuheshimiane kwanza. Sema Simba nitakubali.
Wewe mai wetu.
Lakini neno mai toa Godi.
Kwa nini? Kwa nini nilitoe?
Halina heshima kwanza.
Mimi nilikaa mbali na mai wangu.
Sikiliza, halina heshima Godi.
Leo tumekuja complex hapa KMC.
Hilo neno mai halina heshima kabisa.
Wewe umeona tumecheza na mai wetu. Yaani sisi wenyewe tumepata ule msisimko wa kwamba kweli tulikuwa na bebi mbali. Sasa hivi tuna amani na bebi wetu. Yaani tunasikia raha kumuona. Yaani kama hapa jinsi kilemba hiki kilivyokaa, yaani unaona kabisa Godi leo nina furaha ya kuwa na mai wangu. Sasa uwanja wa KMC ni salama na uko tayari kwa ajili ya wananchi kuja kuutumikia. Hii timu hii unayoiona, viongozi wetu kwa kazi ambayo wameifanya, ni miaka hii mitatu tu tayari uongozi wa Yanga uko madarakani chini ya Rais Engineer Hersi Said. Kwenye hiyo miaka mitatu, just imagine ile ambayo ndio moyo wa mashabiki wote wa mpira Tanzania wanaopenda mpira, moyo ni kule kwenye senior team za wanaume. Tayari tumeshakamata hatamu, yani hatuna mpinzani na wala hakuna hata kutupigia kelele, hata kilia nyau umemkanyaga mkia wala uogopi, anaweza kawa anakamata anang'ata dundo tu, yani huwezi kusikia maumivu yoyote ambayo anaweza akakung'ata. Yani wewe unaweza ukamkanyaga paka akigeuza meno yake akakung'ata kama anang'ata buti, wewe huwezi kusikia maumivu. Ndio kama hao walichobakiza sasa hivi, sisi tukikanyaga mkia wa paka labda Tabora, waking'ata dundo hawa wanabaki kung'ata mabuti tu, hawana madhara sasa hivi.
Kwa hiyo Godi, unasema kwamba kwenye ushindi wa leo ni kwamba ameng'ata buti. Kwenye ushindi wa leo Simba,
Ni kama wameng'ata buti tu yani. Yani ni kama mimi nimemkanyaga paka anang'ata buti. Yani anang'ata buti wala agusi ngozi. Hakuna maumivu yote ambayo yanatugusa. Senior team ya wanaume ndio moyo wa washabiki wote wa mpira. Hawa hawajamfunga Yanga mechi nne mfululizo, wanakanyagwa tu. Wewe unafikiri hawa wanajisikia raha? Yale ndo maumivu ambayo wakisikia sasa hivi, jamani, kesho kuna mechi ya dabi Simba na Yanga wanaume. Bwana we, hawa kila mtu kiroho kinaenda mbio, wanakwambia wanaenda kutufunga mara tano. Yaani kila mmoja lazima moyo uende mbio. Kwa hiyo sisi tunajua viongozi wetu ndani ya miaka mitatu kwa kazi ambayo wameifanya. Yaani sisi mashabiki wa Yanga tunawapongeza na tunatoka vifua mbele kabisa. Tunawapongeza. Sio kitu rahisi. Sisi timu zetu za vijana hazikuwa vile. Timu yetu senior timu haikuwa vile. Walioyafanya mpaka sasa hivi timu ya vijana imeleta kombe Jangwani under 20, under 17 imeleta kombe, imekanda Simba nje ndani. Timu za vijana zote za wanaume zimekanda nje ndani. Ile senior timu ya wanaume ndio usiseme, mara nne mfululizo na makombe wamechukua mara tatu ya ndani yote. Sio ligi, sio FA. Champions League unaona balaa, na kesho kutwa tunaenda kuanza balaa lingine. Maanake kafu wamejiuliza sana. Wanaume msimu wa kwanza wameenda finali ya Confederation. Wamezulumiwa finali, ujue wamepoteza kombe kwa aggregate. Sio kwa kufungwa. Wamepoteza kwa aggregate 2-1 nyumbani, 1-0 ugenini, 2-2. Wamepoteza kwa goli la ugenini aggregate. Wale wanaume wamerudi kwenye CAF Champions League msimu huo tu wanacheza na Mamelodi dakika 180. Mamelodi hapati goli kwa Yanga Afrika. Anafungwa goli katika ardhi yake ya nyumbani. Anazulumu goli la Yanga Afrika. Wenyewe wameona kabisa wanaume ni hatari na wanaanza safari yao na Al Hilal kesho kutwa tarehe 26. Kesho kutwa tunaanza mechi na Al Hilal. Wanajua kabisa kwamba wanaume wanakuja tena kufanya balaa kwenye mashindano. Na hili niseme tunaenda kufanya balaa kabisa. Nyie mtakuja kuona tutakachomfanya Al Hilal. Ni uadui tu.
Lakini kwenye upande wa ligi imepoteza game mbili mfululizo.
Ni sehemu ya ligi kaka, ligi ni marathoni.
Yanga hii unafungaje?
Yaani ligi ni milima na mabonde.
Unaifungaje hii Yanga?
Wala sio hii tu. Hakuna Yanga ambayo haifungwi. Yanga yote inafungwa.
Basi tafuteni ule wimbo.
Na inafungwa kwa sababu sisi malengo yetu ni makombe. Ndio maana unaona sisi tuna makombe mengi kuliko timu yoyote. Sisi tuna makombe 95 tangu klabu imeanzishwa. Hao wenzetu ndo kwanza na makombe 60.
Godi, ulizaliwa wewe huo mwaka.
Ndo kwanza 60, 95. Hebu jiulize, just imagine makombe 95. Malengo ya klabu sisi ni makombe tu.
Mwishoni mwa msimu sisi tutaenda kwa